Wa chaneli hii, kama ni mara yako ya kwanza, ningekusihi tu bonyeze alama ya subscribe. Bila shaka ulishawahi kusikia masuala ya vita. Vita bwana, visikie tu kwa jirani, lakini visikukute. Tupo na dada ambaye amepoteza vitu vingi sana katika uwanja wa vita tangia waasi wa M23 waweze kuvamia katika mji huu mdogo wa Kivu katika nchi hii ya Kongo. Dada, mambo vipi?
Poa.
Jina lako halisi unaitwa nani?
Naitwa Neema Rashidi. Nilikuwa nakaa Kongo miaka mingi sana.
Ndio.
Nimetoka Tanzania muda mwingi, nikaingia Tanzania, nikaingia Kongo,
Ndio.
nimekaa miaka mingi sana.
Ndio, huku unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na biashara.
Na biashara. Biashara gani ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nimefungua duka langu, nilikuwa na familia yangu, nilikuwa na watoto wangu watatu.
Ndio, watoto wangapi? Ndio. Ilikuwaje siku ya tukio ambapo waasi hao wanavamia eneo hili?
Waasi hawa nilikuwa siku ya tukio nimekaa nyumbani, tumekaa pale kazini. Tulikuwa mimi na mwanangu mdogo ambaye ni wa mwisho.
Ndio.
Nimekaa naye pale baadaye, nimekaa yani baadaye nasikia huku mabomu ti. Sasa nikawa ile hali ikawa yani imenicontrol nifanye nini?
Watoto walikuwepo nyumbani au walikuwa hapo kwenye kucheza?
Watoto wawili walikuwa nyumbani, mmoja nilikuwa naye dukani. Inabidi pale nilifunge mlango wangu chap chap niende wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Nifike nyumbani ndo wavae familia yangu. Sasa kuchukua pale familia yangu nimefika pale nikazidiwa. Basi nikakimbia, nikawaacha familia yangu na mume wangu pia.
Ukakimbia watoto ukawaacha? Wakati unarudi nyumbani ndo wakuta watoto
Nakuta watoto hawapo.
hawapo. Sasa hivi hapa mpo katika kambi ya wakimbizi, mpo karibia wananchi wangapi hapa nchini Kongo?
Tupo wengi sana, tupo yani wengi, 100 na kitu.
Wote mmeacha makazi yenu na biashara.
Wote tumeacha makazi yetu na biashara yetu na familia yetu tumeacha. Kwa hiyo naombeni msaada mnisaidie sana.
Okay, Tanzania umeondoka mwaka gani unasema?
Nimeondoka mwaka 2002.
2002.
Yeah.
Kwa nini Tanzania labda pengine uliondoka?
Niliondoka sasa naomba msaada tu niondoke, si nimepata mwanaume kutoka hapo kwenda Kongo.
Okay, ina maana ulimpata mwanaume wa Kikongo. Alikuwa anatoka Tanzania na kuja huku.
Ndio.
Kwa hiyo huku ulivyokuja ndo ukawa umenogewa na maisha na nini?
Yeah.
Okay, pole sana.
Asante.
Kwa hiyo sasa hivi labda pengine umewajuza uongozi wa hapa nchini Kongo.
Serikali saizi haiwezi kuamuru, ila tu mimi naomba Watanzania wenzangu, mimi kama ni Mtanzania, naomba mnisaidie ili nipate kurudi kwetu. Kwa sababu saizi inazidiwa, tufanye nini?
Okay. Hapo pengine labda una hela ya shilingi ngapi nauli labda?
Yaani sina hata nauli. Yaani nipo tu sina kokote kwa kuelekea. Sina nauli wa Tanzania wenzangu kwa sababu mimi nimetoka Tanzania. Nimetoka kwa kutoka hapa Tanzania, naomba mnisaidie, naombeni msaada wenu. Yaani mnisaidie naombeni chonde, naomba mnisaidie niende tu kwetu Tanzania. Kwa sielewi familia yangu iko wapi, sijui.
Oh.
Na mume wangu ameenda wapi sielewi.
Hauelewi.
Ndio.
Na watoto watatu uelewi wameenda wapi?
Sielewi ameenda wapi mpaka sasa.
Okay, majina ya watoto labda na mume wako?
Anaitwa Joeli, anaitwa Christina, anaitwa Mary. Mume wangu anaitwa Joseph.
Okay. Joseph.
Yeah.
Sawa kabisa. Mwanafamilia wa chaneli hii, kama ni mara yako ya kwanza, ningekusihi tu bonyeza alama subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia. Leo tuko na mama ambaye amepata vitu vingi sana vya hasara katika uwanja huu wa vita tangia waasi wa M23 waweze kuvamia katika nchi hii ya Kongo. Kapoteza watoto wake watatu pamoja na mume wake. Unaishauri nini serikali ya Kongo juu ya hao waasi ambao wamevamia hii nchi?
Washauri serikali ya Kongo watusaidie. Maana hatuna kwa kwenda, tutaenda wapi wakati tupo kambini mpaka sasa? Watupe msaada. Msaada huu naomba tu serikali ya Kongo isaidie. Kama sisi tumetoka Tanzania, tupate Tanzania nayo tupate ule mwaliko wa kufanya kutupa ile mimi kama mimi nataka mimi nirudi Tanzania. Kwa sababu hapa sina makazi tena.
Unataka
Nitaanzia wapi bidi tu nirudi Tanzania. Na watu wa Kongo pia wasaidiwe, wahifadhiwe, wapewe chakula.
Okay. Hapa chakula kipo?
Hapa tunakula, tunapewa. Yeah.
Ambacho kinawalizisha labda.
Tunalizi tunakula.
Mnakula tu vizuri.
Ugali. Yeah.
Labda wewe kuamua wewe kama wewe kurudi kule labda pengine au unaogopa?
Sasa hizi siwezi kurudi tena Kongo, nahitaji tu nirudi Tanzania kwa sababu sielewi familia yangu iko wapi mpaka sasa. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Mwanafamilia ya Cone Online TV, kama ambavyo unamsikia mama hapa ambaye amepoteza watoto wake pamoja na mume wake. Labda Tanzania unaipenda nchi ya Tanzania?
Naipenda sana kutoka kwangu. Naipenda nchi yangu, naipenda. Ina amani, sio kama huku.
Au kumavita tu muda wote.
Huku vita muda wote.
Mabomu yanalindima.
Mabomu muda wote.
Pole sana ise.
Yeah.
Labda pengine akikupa nafasi ya kujiunga na waasi hao wa M23 ili wasikuue na kurudishia watoto wako, utakubali?
Hapana, siwezi kukubali.
Lakini tumeona watu wengine wanawafurahia hawa waasi.
Wafurahi wao hawana akili, watafurahi baadaye wanakuja kufanyiwa vitu vibaya, vitendo vibaya. Na wasi sio wazuri.
Sio watu wazuri kabisa. Sawa kabisa aise.
Yeah.
Pole sana mwanafamilia wa Cone Online TV, kama ambavyo unajionea hapa.
Tupo nchi ya Kongo kama ambavyo unaona, ni mji ambao umepoa kabisa. Magari wameyatelekeza kama hivi, nyumba wamezitelekeza, watu wapo katika kambi. Na leo tupo na huyu mama ambaye ana stori kubwa sana ya kusisimua hapa. Labda pengine ukirudi Tanzania utaanzia wapi kufanya labda biashara?
Nitaanzia, naomba ni msaada tu, nifika kule nitaenda nitakaa kwa familia zangu na kwa ndugu zangu. Kwa sababu ukiangalia mimi sina baba wala mama. Nikapata naye tukakutana na huyo mwanamume akanichukua akanipeleka Kongo tukaishi. Kwa hiyo nikaenda kule nitakaa kwa ndugu zangu watanitunza. Pale anapoona huyu tumfanyie nini watanipa hela ya biashara. Ila Tanzania naombeni msaada wenu mnisaidie kwa kweli kwa sasa. Yeah.
Waasi siku hiyo walikuja mida kama saa ngapi?
Ilikuwa kama saa 12.
Saa 12 jioni asubuhi?
Ilikuwa kama jioni, yani saa 12 ya jioni.
Ndo waasi wanavamia eneo hili la Kivu.
Wanawaasi wanavamia ile eneo.
Okay, sawa kabisa. Mwanafamilia Cone Online TV, hii ni Cone Online TV, chama la wana, nyumba ya simulizi. Jina langu naitwa Dox Niland. Kama ni mara yako ya kwanza ningekusihi tu bonyeza alama subscribe kisha utani on notification. Asante kwa kunisikiliza na nikutakie wakati mwema. Ndugu zake wamemkataa. Labda pengine afanye nini ili asiingie kule ambako uliingia wewe?
Yaani yeye afanye tu kazi zozote akatafute, sema mimi kazi sio za baa. Yaani atafute kazi hata mgahawa tu. Aende mgahawa labda atende kwa hata kazi za ndani tu akafanye ili afanye maendeleo, kwa sababu sisi baadaye unashangaa wewe umefanya ile kazi, umetoka pale, umepata hela yako, umeenda pale pale nyumbani kwa mamako, umejenga nyumba yako, umepata mwanaume safi, ukawa umeishi safi na familia yako, una enjoy maisha.
Ndio.
Siku unakuja kukutana na mwanaume ambaye yule ni yani maisha mazuri. Yeah.
Sahihi kabisa. Sasa hivi mtu labda akikwambia urudi shule, unaweza ukarudi shule?
Narudi shuleni.
Unarudi shule.
Narudi.
Labda pengine wanakwambia ujipangie uanze form ngapi uta Form 2.
Nianzie form 2. Yeah.
Kwa nini ni form 2?
Nianze kufanya mtihani.
Mwafamilia wa Cone Online TV, bila shaka umeenjoy. Jina langu naitwa Dox Niland, mzee wa Mr. Msanuaji, wananiita mzee wa masimulizi na hadithi kali. Hii ni chaneli yako pendwa, ningekusihi tu bonyeza alama subscribe kisha utani on notification, na imani kwamba utakuwa umeenjoy. Asante na nikutakie wakati mwema. Umeziachia hapa kupitia chaneli hii. Leo niko na dada ambaye alinipa kisa cha kusisimua sana. Nikasema leo nije nitege kamera zangu hapa ili tuweze kujifunza mawili matatu kutoka katika stori hii ya dada huyu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Watu wengi wanatamani kujua jina lako.
Kwa majina naitwa Amina Rashidi.
Ndiyo. Ulinisimulia story kali sana ambayo kuna namna moja au nyingine nikasema nikija kutega kamera zangu hapa itanifundisha na hata mtazamaji anayekutazama basi anaweza akajifunza kitu kutoka katika story yako juu ya yale ambayo umeyapitia.
Yeah. Sahi.
Hebu tuanzie pale pale ambapo ulinisimulia ukaanza kulia tukaishia pale.
Kwa majina naitwa Rehema Rashidi. Nilikuwa hebu sema kwanza.